Illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutazungumzia mojawapo ya maradhi makubwa sana ambayo yako katika mujtama wetu sisi Waislamu, nayo si nyingine isipokuwa ni ihdharu min al-aini fa innaha haqqun, tahadharini kutokamana na jicho, hakika jicho ni kweli kabisa, yani liko na linaathiri. Fi dhata yawmin kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi safarin min al-Madina ila Makkah wa ma'ahu ashabahu al-kiram radiyallahu anhum, wa fi tariqihim qama ahadu as-sahaba radiyallahu anhum wasmuhu Sahl bin Hunayf. Qama hadha as-sahabi yaghtasilu fakashafa an shay'in min jasadihi wa bada'a yasubbu al-ma'a alayhi faraahu ahadu as-sahaba radiyallahu anhum wasmuhu Amir bin Rabi'a ra'a jasadan Sahl fanadhara ilayhi wa qala ma ra'aytu kal-yawm wala jilda mukhabba'a, ay ma ra'aytu jasadan kahadha al-jasad. Wa kana Sahl rajulan abyad hasan al-jism wal-jild, wa ma'na wala jilda mukhabba'a, yani al-mukhaddara al-maknuna allati la taraha al-uyun wala tabrazu lish-shams fatughayyirha, yani anna jilda Sahl kajildi al-mukhabba i'jaban bihusnihi. Hii hadithi ni ndefu, lakini tutaizungumza kwa ufupi ili kuona madhara ya jicho na kwamba jicho linaathiri. Kwa hivyo ni kila mmoja wetu, ima jicho lako wewe mwenyewe au jicho la mwenzako, kwa sababu huwezi kujua, waweza ukajihusudu wewe mwenyewe pasina kujua. Lakini wacha tuangalie hii hadithi na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha vipi tutaweza kujikinga na macho. Asema katika siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiri na maswahaba zake kutoka Madina kwenda Makka. Pamoja na yeye yuko na maswahaba zake watukufu. Akasimama mmoja wao akaenda kuoga. Na tunavyojua vyoo vya zamani kama vile wanavyoviita vijana wetu wa leo kwa lugha za mtaani passport size, yani choo kiko nusu, ukiingia ndani wewe unaonekana sehemu ya kichwa mpaka sehemu hii ya juu. Sasa ikawa yule sahaba anaoga, katika kuoga kwake ikawa sehemu ya mwili wake inaonekana, na wanavyosema wale maulama wa hadithi kwamba huyu Sahal alikuwa ni mtu mweupe alafu ana mwili mzuri. Sasa huyu sahaba mwenzake ikatokea fajatan, pasina kukusudia, akamuona akamstaajabia na akasema, sijawahi kuona mwili mzuri kama huu wa Sahal. Kumbe hakujua kwamba ilikuwa tayari lile ni jicho limemsibu mwenzake. Basi katika kusema vile, yasemekana yule sahaba akaanguka na akaweza kufenti, yani kuzimia, na ikawa hajifahamu tena. Hii ni kuonyesha kwamba ikiwa hawa masahaba iliweza kuathiri jicho, je, mimi na wewe? Kwa hivyo ikabidi wale masahaba wenzake wamchukue, wambebe na waende wakamlaze, kisha wamuelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenzetu amepatikana na kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, hal tattahimuna fihi min ahad, je, mnamtuhumu mtu yoyote kwamba pengine amemwangalia vibaya ama amemhusudu? Faqalu ya Rasulullah, nadhara ilayhi Amir bin Rabi'a wa qala fihi kadha wa kadha. Wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, alimuona yeye ni huyu sahaba Rabi'a, Amir bin Rabi'a, na akasema maneno kadha wa kadha.
Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amiran fataghayyadha alayhi wa qala ala ma yaqtulu ahadukum akhahu. Akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Amir bin Rabia na akamkemea na akamwambia, itakuwaje mmoja wenu anamuua mwenzake? Hii ni kinaya ya kuonyesha kwamba itakuwaje mmoja wenu anamwangalia mwenzake kwa jicho la hasad. Hawa ni masahaba na waliweza kupatikana na nini? Na jicho. Je, mimi na wewe ambao sisi leo hatujihifadhi hata na dua, sio dua za usubuhi wala za jioni wala dua nyingine, tutakuwaje na uhakika wa kuweza kujihami kutokamana na jicho la hasad kama hili? Akaendelea akamwambia, idha raa ahadukum min akhihi ma yujibuhu falyad'u lahu bilbaraka, atakapomuona mmoja wenu mwenzake na akamstaajabia, akaona kitu kwake ambacho kitamstaajabisha, basi amuombee baraka, yani Mwenyezi Mungu amzidishie katika lile jambo alilonalo. Yani umwambie mwenzako barakallahu lak au barakallahu fik. Hii ndiyo inayotakaniwa kumwambie mwenzako, lakini sio mstaajabie na useme maneno ambayo hayana maana, hayakupokewa katika athar au katika sunna za Mtume, swala na salam ziwe juu yake. Na wakasema baadhi ya mufassirin kwamba limadha yadhbahu ahadukum akhahu, kwa nini amchinje mmoja wenu ndugu yake? Basi kwa hivyo atakapoona mmoja wenu kitu kutoka kwa mwenzake ambacho kitamstaajabisha, amwambie tabarakallah, ametukuka Allah, bismillah, kwa jina la Allah, masha Allah. Haya yote ndiyo maneno ambayo yatakaniwa uyaseme wakati utakapoona jambo kwa mwenzako ambalo litakustaajabisha. Thumma amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaghtasila faghtasala Amir bin Rabi'a wa sabba alayhi al-ma' faakhadhu min al-ma'i alladhi sabbahu Amir ala jasadihi wa sabbuhu ala jasadi Sahal bin Hunayf. Mojawapo katika dawa za kuondosha jicho kama hili, jicho la hasad, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha huyu Amir bin Rabia aoge au aoshe mikono yake na kuosha uso wake, alafu yale maji yakingwe kama ni kwenye beseni au kwenye ndoo, alafu amuogeshe nayo yule aliyopatikana na ile hasad. Hii ni mojawapo katika dawa za kuondosha jicho la hasad, na ziko dawa nyingi, lakini kwa leo tutaangalia tu vipi jicho linamuathiri mtu. Faindama sabbu almaa ala ra'sihi wa dhahrihi qama wa kaannahu lam yakun bihi shay. Angalia kuonyesha kwamba hii ni dawa. Alipomwagiliwa yale maji ambayo ameoga nayo yule mwenzake au ametawadhia, aliinuka yule sahaba Sahal kama ambaye hakupatikana na kitu chochote. Hii ni mojawapo ya dawa za kuondosha jicho la hasad. Ma alladhi jara ya tara wa ma alladhi hasal, ni jambo gani ambalo limetokea au ni jambo gani ambalo lilimpata sahaba kama huyu? Anasema hii inaitwa katika sheria ya Kiislamu al-ainu, jicho. Kwa hivyo ni siku zote imma waweza kujihusudu wewe au akahusudiwa na mwenzako. Kama vile tukirudi nyuma katika Suratul Kahf, tukimwangalia yule sahibul jannatain, mwenzake alimwambia nini? Walaula idh dakhalta jannatak qulta ma sha Allah, lau kama ungeliingia katika ile bustani yako na ukasema masha Allah, ingelikuwa ni bora kwako wewe na ingelikuwa ni hifadhi ya kutokamana na hasad katika ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe, lakini sio ujifaharishe kama tulivyo sisi leo. Kwa hivyo Walainu kama qala sallallahu alayhi wasallam, alainu haqqun walau kana shay'un sabaqa alqadar sabaqathu alain. Ndio kama vile alivyosema Mtume swala na salamu zimfikie yeye, kulingana na hili jambo la jicho, akasema jicho ni ukweli, linaathiri, na lau kama kungelikuwa kuna kitu ambacho kitaweza kutangulia qadari ya Mwenyezi Mungu, basi ingelitangulia jicho la mtu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ashakuruzuku, lakini akaja mtu ambaye ni hasid akakuangalia kwa jicho la husda na ile neema yote ikakuondokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemkuangalia kwa jicho la hasad. Wa idha stughsiltum faghsilu, na ikiwa mtaombwa kuoga au kutawadha ili aweze kutibiwa yule aliyosibiwa na jicho kama lile, basi mukubali kufanya hivyo, kwa sababu wewe ndio uliomuhusudu. Kwa hivyo ni lazima ima uoshe mikono yako au uso wako au uoge kwa chombo ambacho kiko chini yako, alafu yale maji yachukuliwe yaweze kumwagiliwa yule mwenzako na iwe ni dawa yake. Bali akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwa kubainisha hatari ya jicho, akasema nini? Al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra. Asema hili jicho linaweza kumuingiza mtu kaburini na vile vile linaweza kumuingiza ngamia katika sufuria. Hii inamaanisha nini? Kwamba ukimwangalia mwenzako kwa jicho baya, huenda ikawa ni sababu ya kifo chake. Kwa hivyo baada ya kifo mtu yuenda wapi? Yuenda kaburini. Na vile vile ukimwangalia ngamia kwa kumstaajabia, huenda yule ngamia akafa au akawa mgonjwa mpaka ikabidi mwenyewe aamue kumchinja na aweze kumpika katika sufuria. Hii ndiyo maana ya hii hadithi. Sio kwamba hili jicho lina uwezo huo, la, lakini kwa kupitia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika law tasaffahat kitab Allah Ta'ala satajidu anna al-Qur'ana al-Karima tuhadithu an khuturati al-aini wa ta'thiriha. Na lau tutafungua msahafu vizuri na tukasoma Qur'ani vizuri, tutaona kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameelezea kupitia Qur'ani yake, kupitia aya zake, kuonyesha ule uhatari wa haya macho yetu ikiwa tutaangalia kitu kwa ubaya na ile athari ya jicho. Faqala ta'ala mutahaddithan an wasiyati nabiyillahi Yaqub alayhi salatu wassalam libanihi indama aradu as-safara ila Misra. Ndio akaelezea Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu akielezea ule wasia wa Nabii Allah Yaqub kuwaambia watoto wake pale alipowaambia waende katika nchi ya Misri. Akawaambia nini? Waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Akawaambia, enyi watoto wenu, enyi watoto wangu, au enyi vijana wangu, msiingie kwa mlango mmoja, imma katika mji wa Misri au katika ile kasri ya mfalme. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, lakini ingieni kwa kupitia milango tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa ni watoto 11 na walikuwa wana maumbile ya kisawa sawa mazuri, mabarobaro kabisa, wana maumbile makubwa. Kwa hivyo wakiingia kwa mlango mmoja, huenda watu wakawastaajabia na wakawaangalia kwa jicho la hasad, kwa sababu wao ni watoto wa mtu mmoja. Kwa hivyo wangeliona kwamba huyu mtu amebarikiwa sana, na wangeliwaangalia kwa jicho la hasad. Wama ughni ankum min Allahi min shay, lakini siwezi kuwatoshelezeni kutokamana na amri ya Allah kwa kitu chochote. Yani maana yake najaribu kuwapatia tu tahadhari kwamba msije mkapatikana na hasad, lakini lau itawafikia hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kuizuia.
Inil hukmu illa lillah, hukmu yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye ndiyo nimetegemea. Wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun, na kwake yeye ndiyo wanafaa wale wenye kutegemea wategemee kwa Allah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa nabiyina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'd. Tukimalizia tunakuta Mwenyezi Mungu vile vile anatuelezea katika Suratul Qalam, katika kumuelezea mtume wake sala na salamu ziwe juu yake kuhusu ule uadui wa Makuraish juu yake. Akamuelezea mtume kwamba wao walikuwa na uadui na chuki juu yako, na vile vile wakajaribu kukulenga kwa macho yao ya hasad ili waweze kukuregesha nyuma kutokamana na dawa ile ambayo unaifanya. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Na wale makafiri walikaribia kukutelezesha wewe kutokamana na njia ya sawa. Kwa sababu gani? Kwa kupitia kule kukodoa kwao macho, kukuangalia wewe vibaya kwa lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia ili uweze kuwafikishia watu. Na huku wakisema wakati walipokuwa wakikuona wewe ukiwapatia watu mawaidha, wakisema kwamba hakika yeye ni mwenda wazimu. Wama huwa illa dhikrun lilalamin, na haukuwa huo, yani hiyo Qur'ani ambayo unaizungumza, isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwamba jicho liko na linaweza kumwathiri mtu, lakini kwa kupitia msaada wake ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kupatikana na hasad hii ya nani, ya Makureishi. Lakini anasema Allah, walikaribia kuweza kukupiga wewe mereka kwa kupitia macho yao ili waweze kukuangamiza, lakini Mwenyezi Mungu alikukinga wewe na akakupatia ngao kutokamana na shari zao. Yaqulu Ibn Kathir rahimahullah wa huwa yufassiru hadhihi al-aya, wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-ayna isabatuha wa ta'thiruha haqqun bi amri Allah azza wa jalla. Ana tafsiri aya hii Ibn Kathir akisema kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kwamba jicho liko na linaathiri na linaweza kumsibu mtu kwa kupitia amri ya Allah azza wa jalla. Na haiwi tu hili jicho ni kutoka kwa wanadamu peke yake, bali haya macho yanawezekana kutoka pia kwa majini. Kwa hivyo ndio tukaambiwa tuweze kujistiri hata kama tuko majumbani mwetu. Sio wewe madamu Mwenyezi Mungu amekuruzuku mwili mzuri au kifua kikubwa wapiga gym, basi ikawa ukifika nyumbani wewe wakaa bila nguo. Hii ni makosa, kwa sababu hata kama hakuna watu, lakini kuna majini na wanaweza kukuhusudu kwa kupitia macho yao. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda kutokamana na dua za kujilinda kutokamana na macho ya wanadamu na macho ya majini, mpaka ikamteremkia yeye sura mbili Almuawadhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ndio akaweza kuacha yale mambo mengine na akaweza kujilinda kwa kupitia sura kama hizi. Na alikuwa Bibi Aisha ambaye ni mke wake Mtume swalla na salamu ziwe juu yake asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruni an astarqiya min al-ain, asema Mtume swalla na salamu ziwe juu yake alikuwa akiniamrisha mimi niweze kujifanyia ruqya kutokamana na macho ya watu. Bali Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapupa zaidi katika kuwalinda watoto. Hawa watoto ndio ambao wanafikiwa sana na macho ya hasad, kwa sababu ni watoto ambao hawajui chochote wala hawajui watajilinda vipi kutokamana na macho kama haya. Kwa hivyo ndio ikawa Mtume anapenda kuwalinda watoto kama hawa, kwa sababu wameghafilika, hawajui, pengine huenda ikawa amejitokeza mahali, ima katika kujibu swali au kusoma Qur'ani mbele za watu, hajui pengine katika wale watu kuna watu ambao wanamhusudu. Kwa hivyo ukiwa wewe una mtoto ima ni mzuri katika kusoma Qur'an au ni mzuri katika masomo mengine, jaribu kumweka nyuma nyuma, asiweze kujipeleka mbele mbele, kwa sababu kwa kuchelea jicho la hasad kama hili. Lakini ningelipendelea kuwatahadharisha Waislamu wa leo au vijana wa sasa, jambo lolote ambalo yuwalipata kutoka katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye la kwanza la pili ashajipiga selfie, ashaweka kwa status. Ima amenunua nguo mzuri aiweka kwa status, amenunua beskeli, amenunua pikipiki, amenunua gari, au amejenga nyumba, anaipiga picha anaiweka kwa status. Wajuaje kuna watu ambao pengine mtu hajajaliwa neema kama hiyo, wajuaje ataipokea vipi? Au wachukua familia yako waipiga picha alafu waiweka kwa mitandao. Hili ni jambo ambalo linatuathiri. Ndio unaona leo mtoto ima alikuwa mzuri katika masomo, lakini baada ya muda wamuona amerudi nyuma. Hii si nyingine isipokuwa ni hasad, isipokuwa ni jicho. Wewe umekaa nyumbani kwako kwa muda wa mwaka mzima, wajikuta uko sawa, lakini baada ya muda waona watoto ni wagonjwa, wewe mwenyewe mambo yako yamekuharibikia. Watafuta sababu nini? Sababu ni wewe mwenyewe, kule kujipiga mapicha na kuweka kwa status, kujipiga mapicha kwa kuweka kwa akaunti yako ya Instagram, akaunti yako ya Facebook. Nani alikwambia yuwataka kukuona wewe? Nani yuwataka kuona neema zako? Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia neema kama hizo. Kwa hivyo tahadhari, tahadhari, kwa sababu al-ainu haqqun, jicho ni ukweli na linaathiri na linaweza kumsibu mtu, kama vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra, jicho linaweza kumuingiza mtu kaburini au linaweza kumuingiza ngamia katika sufuria. Ngamia na ukubwa wake wote ule alionao, lakini akakatwa katwa akatiwa katika sufuria. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jicho. Kwa hivyo tutahadharini. Wewe ikiwa umejistaajabia mwenyewe neema ulionayo, sema masha Allah. Na kama ni mtu mwingine amestaajabia neema yako, basi aseme tabarakallah. Hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kukata jicho la hasad. Wa'lamu anna Allah ta'ala salla ala nabiyyi qadiman faqala ta'ala walam yazal qailan aliman wa amiran hakiman tanbihan lakum wa ta'liman wa tashrifan liqadri nabiyyi wa ta'dhiman inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda anil arba'ati al-khulafa as-sadati al-hunafa wa a'immatina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali bin Abi Talib asadillahi al-ghalib wa ghayrihim min al-al wal ashab wa an at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وعلى وانصر كلمة الحق والإيمان. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك، وارفع مكتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. As'alu Allah al-'azim rabbal 'arshil karim an yaghfira li wa lakum wa lil muslimina ajma'in. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.